Katika hizi harakati hizi kuna wasanii kibao ni masnitch, na ndio maana hatukai nao. Kuna watangazaji ma DJs kibao ni masnitch, hatukai nao. Hizi ni harakati. Makonki tunakaa kama makonki, huwezi kucheza na harakati hizi. Ni harakati na hatuwezi kuwa kama mende. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. Hata Wasafi Media kuna masnitch kibao wa Clouds. We know this. Kuna viongozi kibao wanatusaliti kwenye hizi harakati. I am Konki, Konki, Konki Master. Amkeni, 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 amkeni. Sanaa inaletwa siasa. Dogo Diamond Platnumz kaanzisha Wasafi Festival, lakini toka 2018 tamasha linajaza, 2019 linajaza, lakini kila anapoenda kwa wadhamini anabinywa, anabaniwa na hawa hawa viongozi asipate sponsor. Kwa nini Fiesta inaitwa Tigo Fiesta? Kwa sababu ndio main sponsor. Kwa nini Wasafi si hata Vodacom Wasafi Festival au Serengeti Wasafi Festival? Tunajua fitina zote zinazoendelea kwenye sanaa. We live your life, man, na hatuogopi tena. You punch me once, I punch you triple. I am Konki, Konki, Konki Master.
Sasa DUDUBAYA baada ya kusema hivyo, comment ni nyingi sana ambazo zinaonyesha watu wametiririka mawazo yao tofauti tofauti kuhusiana na hicho kitu ambacho umetoka kukisikiliza hapo. Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba acha ufara, Diamond Platnumz anazalau. Kwamba DUDUBAYA aache ufara kwa sababu Diamond Platnumz anadharau, au sio? Ya, sijajua kwamba anadharau kwenye upande gani, lakini anadai kwamba huyu Diamond Platnumz anadharau, ndio maana huaga anafanyiwa vitu kama hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba dharau mbona anasonga mbele? Kwamba kama anadharau mbona anasonga mbele, unaona? Kuna mwingine anasema kwamba nakukubali sana mzee baba, nakukubali sana mzee baba, manake anamappreciate DUDUBAYA kwenye kila kitu ambacho anakifanya, kwenye kila hatua ambayo anapiga, basi huyu hapa anaonekana ni mmoja kati ya shabiki yake mkubwa. Kuna mwingine akasema kwamba ile upo na mtoto mzuri unapiga stori zenu za mahaba mara unasikia nyuma yako kuna sauti ya mamba aye mkonki kwamba unakuta labda umetulia sehemu fulani hivi amazing kweli kweli, upo unapiga story na mtoto mzuri na mara kwa nyuma yako unasikia neno konki konki, nadhani unaweza ukakimbia kweli kweli. Kwa hiyo hapa design kama amesema tu kwa sababu ndivyo anavyoona kwamba sauti ya konki bwana, design kama ni ya mnyama fulani hivi ambayo inatisha kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba da, we jamaa, naona unaomba msamaha kisirisiri. Unaona yeye kwamba design kama DUDUBAYA bwana anaanza kujisogeza taratibu kisirisiri kwenye record label ya WCB. Alafu najua kwamba kipindi kile DUDUBAYA ndo hayuko katika harakati za kuweza kutolewa kwenye mziki na BASATA. Design kama alianza kwanza kwa kusema kwamba viongozi wa WCB wameweza kukaa naye wakamwambia kwamba viongozi wanadai kwamba kitu ambacho anakifanya viongozi wa serikalini, inamaanisha kitu ambacho anakifanya DUDUBAYA sio kizuri, au sio? Kwamba harakati ambazo anazifanya anakuwa anatumia lugha ambazo sio nzuri. Kwa hiyo wale viongozi wa WCB wakapata kukaa naye, lakini DUDUBAYA akaweza kukanusha na akasema kwamba yeye wamwache na harakati zake. Tena akasema kwamba media ya Wasafi wasipige ngoma zake. Sasa design kama kutokana na huu ujumbe ambao leo kaweza kupromosha kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wanasema kwamba design kama anaomba msamaha kimya kimya, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba braza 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 akanyosha mikono juu kwamba amemkubali, amenyosha mkono juu. Kuna mwingine akasema kwamba nakubali brother. Kuna mwingine akasema kwamba acha pombe bwege wewe la kwamba DUDUBAYA bwana aache pombe, au sio? Yeah. Kuna mwingine akasema kwamba huyu jamaa naona anataka kuomba msaada Wasafi kijanja kijanja kwamba design kama anataka msaada kutoka Wasafi kwamba wamuombe labda kwa BASATA kule ili aweze kufunguliwa mziki wake, au sio? Kwa sababu hadi sasa hivi BASATA bado haijatoa tamko lolote kuhusiana na kufunguliwa mziki huyu DUDUBAYA, kwa sababu walimfungia kwenye kipindi ambacho hakijulikani, au sio? Ya, inaweza ikawa milele au inaweza ikawa ni kwa muda fulani. Lakini pia DUDUBAYA aliweza kutoa masaa 48, lakini hadi sasa hivi hamna chochote kinachotokea, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba una nini wewe brother? Kuna mwingine akasema kwamba ukuta huo kwamba ukitazama ukuta ambapo DUDUBAYA amekaa ni wa Kinyamwezi kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba Mambas Wasafi Festival wewe ndiye uwe mdhamini, kwamba design kama DUDUBAYA ajitokeze kwa sababu sana Mambas, au sio? Ya, yeye anasema kwamba ana nini ile, ana sijui ni kituo sijui ni nini. Sasa anasema kwamba basi Mambas ndo iwe kama mdhamini wa Wasafi Festival, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba sijui yupo chooni hapa, maana hii ni akili ya mavi na huo ukuta hapo nyuma sikuelewi, unajua ama design kama DUDUBAYA bwana, huyu jamaa anaonekana anamtania kwamba yupo chooni na hizo ni akili za kitu fulani hivi ambacho hapa anadai kwamba huo ukuta haelewi. Kuna mwingine anasema kwamba mzee ulali, unaogopa kukutwa na BASATA nini? Kwamba mzee haulali, unaogopa kukutwa na BASATA nini? Kwamba yupo macho kodo kila mara, yuko macho kodo kweli kweli, kwa sababu anaogopa maybe kukutwa na BASATA. Kuna mwingine akasema kwamba we jamaa, kwa nini ulalagi? Anaweka vimoji fulani vya kucheka, alafu akasema DUDUBAYA vipi bwana, mbona ulalagi? Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba we umeamka au unapiga makelele tu, ushazeeka wewe, upo kama mnyama polini. Kwamba design kama akiamka, akilala, kifanyaje, kazi yake ni kupiga kelele tu, na anadai kwamba kashazeeka bwana. Ni kama vile mnyama fulani hivi polini, au sio? Mwingine anasema kwamba mdomo utakuponza mzee baba, hebu kaa kimya. Unaona kwamba mwingine anasema kwamba I respect you, I am Konki Master. Unaona kwamba huyu hapa anaonekana anamuappreciate, anasema kwamba I respect you brother, I respect you for everything. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba familia ya WCB inakuhitaji sana mzee Konki. Kuna mwingine akasema kwamba oili chafu huwezi kuichafua. Mwingine anasema kwamba bro Konki Master, wa Tanzania tumezoea kusema basi bwana achana nao, ila kupitia wewe wengi tunatamani tuungane na wewe, ila tuna hofu juu ya usalama wetu. Kwamba wapo wengi wanatamani waungane na Konki Master, lakini wanahofia kuhusiana na usalama wao, au sio? Kwa sababu zile harakati ambazo wanazifanya DUDUBAYA, kienda kichwa kichwa pale, basi chochote kinaweza kikakutokea, au sio? Kwa sababu ni harakati fulani hivi za kibabe kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba ukilala ukiamka uko kituoni. Kwamba akilala akiamka basi atajikuta yuko selo, yuko kituoni, au sio? Ya. Kuna mwingine anasema kwamba hadi kieleweke. Kwamba huyu hapa anaonekana anamkubali kuanzia mwanzo mpaka mwisho na anadai mpaka kieleweke. Kuna mwingine akasema kwamba kwa habari za uhakika basi mfate huyu Konki Master, kwamba kwa habari za uhakika basi wamfollow Konki Master. Kuna mwingine anasema kwamba sasa Wasafi wao si wanajiweza, ya nini saponsa wewe nyau kweli? Hebu achana nao kwanza, washakutimua, au sio? Amba Wasafi wanajiweza, haina haja ya masponsa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba uko unakoelekea sasa unatafuta kutekwa, please, na kuomba ufunge mdomo, watakupoteza mzee. Kwamba anapoelekea watampoteza, ni bora akafunga mdomo. Kuna mwingine akasema kwamba tukutane kesho Oysterbay Polisi. Kwamba kutane kesho Oysterbay Polisi kwa sababu ya kesi ya DUDUBAYA, au sio? Kwa design kama huyu hapa anaonekana kama kumtania. Kuna mwingine akasema kwamba nakuamini sana, basi Mungu azidi kukulinda na kukupigania kozi uko lili. Unaona kwamba anamwamini sana na Mungu aendelee kumpigania na kumlinda kwa sababu yuko lili. Kuna mwingine akasema kwamba huyu kesho lazima BASATA wampakate, yaani unaingiza utani na serikali wewe. Sasa tulia wakakugombania, maana naona unaamua kujiingiza kwenye siasa na taarabu zako za kijingajinga. Unataka kumwachia majonzi wile. Manake design kama ataenda kufungwa alafu amwachie majonzi wile. Wile ni mtoto wake, au sio? Yako hapa design kama anamkumbusha. Kuna mwingine akasema kwamba mbona kama upo chooni mpaka akili yako imebadilika, imefanana na haya mamende.
Kuna mwingine akasema kwamba nishajua kitakuwa kijiti cha Arusha hicho, manake anamaanisha bangi, au sio? Yeah, kwamba labda Dudubaya akavuta bangi, that's why anasema hivyo. I say comment ni nyingi sana ambazo watu wanaonekana kuzitiririsha hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Konki Master. Wewe unasemaje kuhusiana na ujumbe ambao design kama Konki Master leo ameweza kutusanua kupitia ukurasa wake? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.